Hello. Naulizaje? Huyo houseboy kwani afiki? Eh, kuna mahali nataka kwenda. Oh, ni sawa. Ingia.
Mambo.
Poa.
Hapa ndio 3B.
Eh, ni hapa.
Oh, mwenye nyumba ako wapi?
Ni mimi.
Oh, wewe ndio, sorry. Sorry, nimetumwa na agent wangu ni ulikuwa unatafuta house boy.
Eh, na umechelewa wapi? Uko sure unataka kazi?
Sorry, niliamka late. Unajua mambo mengi ya nyumbani.
Mtu akitafuta kazi anaamkaga mapema.
Oh, sawa, sorry madam, sorry. Sorry. Saa naanzia wapi?
Unaweza fanya nini? Jielezee kwanza.
Oh. Mimi najua kufua, kufua nafua vizuri. Nyumba naosha kabisa. Hata kupasi na pasi. Nyumba kwanza, nyumba yako naona haina kazi mingi, nakufanyia kazi mzuri sana madam.
Oh, ni sawa. Opo walikuwa wameshakwambia kuhusu mshahara.
Alikuwa amenieleza kila kitu.
Oh, ni sawa. Nataka kutoka, so nikirudi nipate kila kitu iko sawa, vyombo zimeoshwa huku clean, kila kitu iko sawa na nguo zangu nipigie pasi.
Oh, sawa. Alafu madam, ine ndaweka wapi hizi nguo zangu?
Hii unaweza weka tu hapa hivi.
Oh, sawa sawa.
Mm.
Sawa.
Sawa, nikirudi nipate kila kitu iko sawa.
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 Sasa. We, na si madamu ni mrembo. Sijuangi mbona warembo hawa madamu wanakuwa warembo wanaanga mabwana. Yaani anakaa kwa nyumba yote peke yake bila yaani ni mrembo. Lakini ni sawa tu, si juu kazi ndio imenileta. So wacha nifanye tu kazi kidogo. Sasa anachanga hadi chakula. Hizo vyombo zikae kwanza. Hey. Na huko kwa agent tukitrainiwa hata wanatupimia. Tena hey. Na hii nyumba si nitanona jameni. Sasa hata hizo vyombo sioshi. Acha ni watch TV.
This man.
Sasa ni kubwa. Hey. Mtu anakaa kwake na mwana. Sasa naekanga wapi? Viatu. Nimefika sasa. Sasa ndio maisha.
Karibu.
Hey, babe, huyu ni nani?
Ah, relax, huyu ni mfanyikazi.
Oh, kwanza ni mko huku wawili na uniambiangi.
Mm. Ah, ni mfanyikazi amekuja tu leo. Na mbona huku kunakaa hivi?
Madam nili.
Hebu kwanza enda umtayarishie nini chai. Ama hebu utafanya nini?
I think coffee iko sawa.
Kimbia umtayarishie kofi.
Sawa sawa.
Harakisha. Na huku kunakaa vibaya sana.
Sawa.
Siku ya kwanza na hakuna kitu umefanya.
Sawa.
Na ako na heshima.
Heshima gani? Ona nilimwacha nyumba hajaosha. Ona vitu vyenye ni chafu. Ona vyombo zote ni chafu huko. Hakuna nguo yangu hata imepigwa pasi. Ulikuwa unafanya nini?
Madam pole, nilisema nipumzike kidogo. Nikashtukia.
Unapumzika na siku ya kwanza?
Usingizi ndio ulikuwa mingi. Unajua safari ilikuwa ndefu.
Kama kazi itakulemea useme tu urudi. Hautafanya hivi kazi.
Alafu madam, sufuria unaweka wapi?
Tafuta ziko hapo chini. Uharakishe.
Sawa sawa. Meko iko.
Sasa nyumba hata ndio siku ya kwanza hata sijapangwa. Sijaambiwa hata vitu ziko wapi. Ashaanza kuniambia nipike chai. Sasa mimi nitafanyaje? Sasa hata maziwa iko wapi sasa?
Harakisha, harakisha.
Sawa sawa madam. Sasa hivi.
Will you keep quiet?
Sasa naanzia wapi? Mimi nitaambia vyombo na tumesema Konde Printers ndio deal. Book na sisi tutapatia offer zile best, tuna print picha, anything unataka, kama ni kofia, kama ni t-shirt, kama ni shirt, kama kuna event, kama unataka flyers, kama unataka anything you want, book na sisi pale mtandaoni, WhatsApp, FB, director, hebu wazumie tu hapo. Wale ambao wanataka namba, chukua hapo namba, wapigie simu kama uko within Kitengela ama Nairobi, pale Eastmart, nyuma ya Eastmart tunapatikana second floor minimal wing B, ingia ndani, panda first floor on your right, mlango namba 2 utapata hapo boys wetu wanafanya kazi, wanajituma, na uendelee kuwa support, uendelee kusupport sisi Papa Jose, na tutakuwa baraka.